الحمد لله، الحمد لله الذي رفع السماء بقوته وبسط الأرض بحكمته وجعلناه الجبال أوتادا. والحمد لله، والحمد لله يا عليم، والله أنت العليم، تعلمنا بدينك الإسلام وفهمنا بدينك الإسلام. يا عليم تعلمنا بالقرآن وفهمنا بالقرآن. والحمد لله يا ستار، والله أنت ستار. يا ستار استرنا من المرض الكبائر والصغائر يا ستار. يا ستار استرنا من الشرك يا ستار. يا ستار استرنا من الظلم يا ستار. يا ستار استرنا من الزنا. والحمد لله يا رزاق، والله أنت الرزاق. يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا. يا رزاق إن كان رزقنا في السماء فأنزلنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجنا، وإن كان رزقا بعيدا فقربنا. يا رزاق ارزقنا رزقا حلالا طيبا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي خرجنا من الظلمات إلى النور، هو حبيبنا وسيدنا ومولانا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا شباب المسلمين ويا شيوخ المسلمين، اليوم يوم الجمعة، يوم كبير، يوم العيد إلينا إن شاء الله. بإذن الله سوف سنكلمكم بأول حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا اليوم الجمعة إن شاء الله، كما قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. Naam, watukufu wa Islam, wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya yote tunarudisha kwanza shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuhimidi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kusema ya kwamba alhamdulillahi alladhi rafa'a samai biquwwatihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye peke yake Allah kanyanyua mbingu kwa nguvu zake, na baada ya kunyanyua mbingu kwa nguvu zake, wabasatil ardi bihikmatihi, na akatandika ardhi kwa hikma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kutandika ardhi kwa hikma zake, lama khalaqa Allahu al-ardha yakuna zilzala, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ardhi, ardhi ilikuwa na mtingiziko. Allah kwa hikma zake akaona kama nikiacha ardhi hii katika hali hii, waja wangu ambaye watakayefanya ibada juu ya ardhi hawatafanya ibada kwa amani. Wajaalnahu aljibala autada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia milima juu ya ardhi kama misumari na ardhi ikatulia. Na sisi leo Waislamu, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu tunaanza kufanya ibada ya Allah juu ya ardhi na ardhi imetulia. Basi hii ilikuwa ni shukurani ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamtakia ziada la rehma na amani zimufikie huyo ambaye katutoa katika giza na katuleta katika nuru, alladhi kharajna min adh-dhulumati ila nur, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye alikuta watu wako katika giza na Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuletea dini ya Uislamu ambayo ni furaha kwa kila mwanadamu anapopatikana katika dini. Ni nuru ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuletea sisi wanadamu. Basi tunamtakia ziada la rehema na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zimfikie Mtume pamoja na maswahaba zake na watu wa nyumbani kwake na Waislamu wote dunia mzima wanayefanya juhudi ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishimame, na wanayefanya juhudi na kupigania dini ya Allah ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ienee dunia mzima. Basi rehema na amani iwafikie wote, na insha Allah Waislamu, siku ya leo ni siku ya Ijumaa, ni siku kuu ya kwetu sisi Waislamu, ni miongoni mwa siku maidi, ni idi kwetu sisi Waislamu. Insha Allah akitujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutanukuu hadithi moja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye itakuwa ni mawaidha yetu ya leo, siku ya leo insha Allah. Na kabla ya yote tulianza kwanza, tunaanzia katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambaye mliyemkubali Nabii Muhammad na mkamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haka tukatihi, ukweli wa kumwogopa. Wala tamutuna illa wa antum muslimun, na wala msiondoke katika dunia kabla muyakuja Waislamu. Maana jambo la kwanza najihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala aidan, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba yauma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja, pindi itakapopika baragumu na Israfil, basi watu watafufuka makundi na makundi. Na hii itakuwa ni tutainukuu katika hadithi ya Muadhi ibn Jabal radhiallahu anhu, ambayo Muadhi ibn Jabal radhiallahu anhu, qultu linnabiyi sallallahu alayhi wasallam ya Rasulullah akhbirni an qawli llahi ta'ala. Muadhi ibn Jabal alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usahaba ilifikia siku moja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulullah akhbirni an qawli llahi ta'ala, nataka napendelea Mtume unyambie habari ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Uislamu, nipe sikio na msikilize kwa makini. Ni hadithi kubwa sana Islamu, ni hadithi ya faida sana ambayo ilipokelewa na Muadhi ibn Jabal. Muadhi akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, nataka mimi Muadhi unipe habari kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabaka alayhi salatu wassalam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kulia. Na pindi Mtume sallallahu alianza kulia, kusikia Muadhi anamwambia hamupe habari kuhusu habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume akaanza kulia. Katika hadithi wamekueleza kwamba hata ibtilathi yabahu min dumui ainai, mpaka machozi ikatiririka na kanzu yake ambayo alikuwa anavaa Mtume kawana. Muadhi akaona ajabu, Mtume sallallahu amelia ajili ya mimi kumuuliza habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia Muadhi ya kwamba yauma yunfakhu fi sur fatatuna afwaja. Mtume akamwambia ya Muadhi, Mwenyezi Mungu pindi atakapomwambia Israfil apunguze akapulize baragumu ili watu wafufuke, itakuwa ni siku ya Kiyama, basi watu wataanza kufufuka makundi na makundi. Mtume akaendelea kulia kumwambia kama we Muadh unaniuliza katika amri adhim, jambo likubwa sana, imenifanya mimi habibu na Muhammad nilie. Akamwambia Muadhi ya kwamba siku ambayo Israfil atapiga zile baragumu, Allah atampa amri apige zile baragumu, watu watafufuka.
Makundi na makundi. Sasa tujiulize, ni kwa sababu ya nini Mtume mtukufu alikuwa analia? Mtume alikuwa analia, akamwambia, ya Muadh, yuhsharuna ummati ala 12 sanfan. Allahu akbar, sallu ala rasulillah. Muadh, Mtume akamwambia kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama katika ummati Muhammad yangu mimi, watakuya watu makundi 12. Ikamfanya Mtume kulia, na hii itakuwa ni mada yetu ya siku ya leo. Ni hadithi moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamwambia Muadhi ya kwamba watu watafufuliwa siku ya Kiyama katika ummati Muhammadi watakuwa makundi 12. Waislamu ambao watakayefufuliwa siku ya Kiyama makundi 12. Akaendelea kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Muadh anasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambie habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwambia kama umati wangu Muhammad watafufuliwa makundi 12, basi akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Muadh, al-awwal yuhsharuna min kuburihim, kundi ya kwanza watu watafufuka katika makaburi zao, laisa lahum yadani wala rijlani. Allahu akbar. Umati wangu, kundi ya kwanza itakayofufuka siku ya Kiyama, watu watafufuka. Kundi ya kwanza hawana mikono miwili wala miguu miwili. Muadhi akaona ajabu, ya Rasulullah, umesema nini? Mtume anasema, Muadhi, kundi ya kwanza watafufulia watu katika umati wangu mimi Muhammadi, watakuwa hawana mikono miwili, hawana miguu miwili. Maana yake itakuwa ni siku watu wanafufuka kundi kubwa, hawana mikono miwili wala miguu miwili, na wanakuja wanatembea. Hii ni kundi ya kwanza miongoni mwa makundi 12. Fayunadi munadi min qibli rahman, na itanadiwa munadi, itapika kelele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajili ya nini? Ajili ya kuona ajabu ya watu ambayo wanafufuka hawana mikono miwili wala miguu miwili. Wa malaika watamwambia, ya Rabbi man hum, au ni wanani ambayo wanafufuka katika hali hii? Fabaka alayhi salatu wassalam, Mtume akaendelea tena kulia, akaendelea kulia, akaona katika umati wake watu wafikiwa kufufuka, wame mikono yao haiko na miguu yao miwili haiko. Ni ajabu sana. Wamalaika wanamuuliza, ya Rabbi man hum, ni wanani hawa ambayo wanafufuka siku ya leo, wanakuja kundi kubwa, hawana mikono miwili wala miguu miwili. Mwenyezi Mungu atawaambia kwamba haulai alladhina yuzuna aljirani. Sikiliza Muislamu, watu ambaye watafufuka wana mikono miwili wala miguu miwili. Mwenyezi Mungu atawaambia malaika kwamba nyinyi mnatoa munadi, au walikuwa katika dunia wanauzi majirani, walikuwa wanaishi na majirani vibaya. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametueleza kwamba waljari dhil qurba waljari junba, jirani ambaye ni wa karibu wako ni jirani, na jirani ambaye anayepatikana mbali yako ni jirani. Sasa leo sisi Waislamu tunaishi na majirani wetu vibaya. Unakuta Muislamu ana jirani pembeni yake, ana jirani pembeni yake, lakini hata salamu hapana. Sikia, watu wa kwanza watakayefufuka siku ya Kiyama, kuishi na majirani vibaya, jirani awe Muislamu, jirani awe kafiri, ukiishi naye vibaya, jua kwamba siku ya Kiyama utafufuka bila mikono miwili wala miguu miwili. Nakumbuka zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikuja jamaa moja kafiri ambaye alikuwa na tabia yake, kila siku usiku Mtume analala, yeye anaenda mlangoni anafanya choo kubwa, na Mtume anaamka ajili ya kuitayarisha ile sala ya alfajiri, anakuta choo kubwa iko mbele ya mlango wake.
Habibu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kachukua choo anaenda natupa mbali, na unaingia tena usiku, jirani kama tabia yake anaenda anafanya choo kubwa mbele ya mlango wake. Kaamuka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kachukua choo anatupa pembeni, wala aulize wala afanye lolote. Imefika siku ya tatu, jirani amefanya tena choo kubwa mbele ya mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaamuka, kaona ni kawaida, ni kazi yake ambayo anafanya, katoa uchafu anaenda anatupa. Na ikafikia siku ya nne, Mtume amelala, ameamka, hakute choo pale, na alikuwa anamjua jirani ambaye anafanya kile kitendo. Habibu na akajikuta, mbona leo kazi yangu siifanyi? Ikabidi Mtume aondoke kwake ende akamhuzurie jamaa. Na alipoondoka Mtume akafika kunyumba ya jamaa, jamaa akastuka, huu anakuja kufanya nini kwangu? Mtume akamwambia jamaa, mimi nakuwa kukuzuria, nakuwa kufanya ziara nyumbani kwako, mbona aonekane? Jamaa aelewe kwa sababu ya nini. Mtume akamwambia mbona aonekane? Jamaa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nagonjwa. Mtume akasema ndio maana kazi yangu ambayo nafanya kila siku sikuwahi kuifanya leo. Jamaa kuelewa. Basi jamaa kwa kuona Habibu na Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka alianza kufanya uchafu wake mbele ya mlango wa Mtume, hata siku moja Mtume akukasirika, Mtume akutukana fulani, lakini aliendelea na mpaka jamaa aligonjwa na Mtume akaenda kumzuia. Mara moja jamaa akamwambia Mtume ya kwamba inta rasulullahi alhaqa, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa kweli. Mtume akamwambia limadha takulu hakadha, unasema hivi ajili ya nini? Akamwambia Mtume, mimi ndio ambaye nilikuwa nafanya uchafu kila siku mbele ya mlango wako, naona ajabu na gonjwa na kwa kunitizama mimi. Amannaka, mimi nakuamini wewe. Na ule jirani alikuwa ni kafiri, akatoa shahadu na akaingia katika dini ya Uislamu. Tofauti na sisi Waislamu wa leo, mke wako ana mke akute uchafu mbele ya mlango wako, wallahi sehemu yote watajua na sehemu yote hataambia watu kama hapa wachawi walikuwa nyumbani kwangu. Lakini Habibu na Muhammadi alikuwa ni mwongozi, akavumilia na jamaa akaingia katika dini. Wewe na mimi tunaendelea kuuzi majirani zetu, wataingia katika dini ya Uislamu kivipi? Ukiishi na jirani wako vizuri, hata kama ni kafiri, akione tabia yako ni njema, tabia yako ni nzuri, itamfaa ingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajili yako, Allah amekuandikia mema katika dunia na akhera. Wa malaika wakapika mnadi na kumwambia Rabbi, ni wanani hao wamefufuka bila mikono wala bila miguu? Allah akawaambia haulai alladhina yuzuna jirani, hawa ni wale ambao walikuwa wanaishi katika dunia na majirani yao vibaya. Na siku ya leo jinsi mmeona katika hali hii, wa masiruhum ila nar, makao yao wataenda kumalizia katika moto. Na Muislamu tunajua kwamba hadithi hii hatutaimaliza kwa siku ya leo, lakini insha Allah ambao Mwenyezi Mungu atatujalia tutawazungumzia. Hii ni kundi ya kwanza. Mtume Muhammad sallam alimwambia Muadh ibn Jabal ya kwamba watu watafufuka kundi kundi la miwili, lakini umoja ndio huu. Kama tuna zile tabia za kuishi na majirani yetu vibaya, basi kuanzia leo katika mawaidha ya leo tuache zile tabia mbaya. Wallahi tutafufuka siku ya Kiyama katika hali hii, na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh ya kwamba wathani, na kundi ya pili itakaofufuka siku ya Kiyama, yuhsharuna min quburihim ala suratul khinzir, fanaudhu billahi min dhalika. Mtume akamwambia Muadh, watu watafufuka katika kundi ya pili siku ya Kiyama na sura ya nguruwe. Fanaudhu billahi min dhalika. Uislamu, hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anamwambia swahaba yake Muadh ibn Jabal.
Kamwambia kwamba watu wa pili watafufuka siku ya Kiyama, unawatizama hivi kabisa sura zao ni za nguruwe, na kuwatizama kabisa sura zao ni za nguruwe. Fayunadi munadi min qibli rahman, wa malaika wataendelea kunadi munadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia ya Rabbi, ni wanani tena hawa ambayo wamefufuka kundi kubwa? Tizama, sisi wote msikitini tunafufuka sura zetu mfano wa nguruwe, tutakuwa watu wa aina gani? Na tunaenda kwa kiwanza ambayo kila mtu atajua matendo yake ambayo alikuwa anaifanya katika dunia. Tunaenda katika kiwanza ambacho kila mtu atajua siri ambayo aliifanya katika dunia, na nyinyi wote mnaenda masura zenu zimekuwa za mfano za nguruwe. Wamalaika watawaambia ya Rabbi, ni wanani hawa? Mwenyezi Mungu atawaambia kwamba hawa ambayo unawaona wamefufuka masura zao ni za nguruwe. Fahum tariku sala, hawa ni wale ambaye walikuwa wanapuzia sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni wale ambaye ukimwambia habari ya kusali kabisa, yeye wallahi mnaweza hata kubishana naye vibaya. Hawa watafufuka siku ya Kiyama masura zao mfano wa nguruwe kabisa. Muazi akaona ajabu, Mtume, kuna watu watafufuka siku ya Kiyama masura zao za nguruwe? Kasema ndiyo, kuna wale ambao watakayefufuka katika umati Muhammadi masura zao za nguruwe kabisa. Na wallahi hii habari iliwahi kutokea zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Habari za mtu kabisa unatizama sura yake za nguruwe iliwahi kutokea pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hai. Jaa shabu min al-ardi ila al-babu al-masjidi. Katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kijana wa Kiarabu, kijana mzuri sana, ila babu masjidi, katika mlango wa msikiti, wa huwa yabki, na ile kijana alikuwa analia. Na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona kijana analia, Mtume akamuuliza, ma yabkika ya shabu, wewe kijana, kwa nini unalia? Akamwambia, ya Rasulullah, mata abi wa laysa lahu kafna, amekufa baba yangu, hakuna hata mtu wa kumsalia, hakuna hata mtu wa kumtatia sanda, hakuna hata mtu wa kumkogesha maji. Mtume akaona ajabu, Waislamu wengi hapa, baba yako amefariki, hakuna hata mtu wa kumtatia sanda. Basi akawaambia maswahaba akina Abubakari wa Umari, nyendeni haraka mukaende kufanya shughuli za maiti. Walipofika katika nyumba ya kijana huu, wakamkuta kabisa baba yake kesha fariki, na walipotaka kuanza kumkosha, wakaona mzee amebadilika, sura yake imekuwa mfano nguruwe. Hii mtume alikuwa hai na imetokea mtume ni mzima. Maswahaba wakashinda kisi ya kufanya, farajaa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wakarejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawauliza, nyinyi mnarejea haraka ajili ya nini? Wakamwambia, ya Rasulullah, ma raainahu illa mithlu lkhinziri laswad, sisi kule ambapo tulipokwenda hatukuona chochote isipokuwa tuliona ni mfano wa nguruwe mweusi. Mtume akakaa kimya, mnasema mliona mfano wa nguruwe mweusi? Wakamwambia, ya Rasulullah, twende pamoja. Wakanyanyuka na mtume wakaenda kwa jamaa huyo. Walipofika ni kweli mtume akamkuta maiti amebadilika kwa mfano wa nguruwe mweusi. Basi mtume akaona hajabu, akanyanyua mikono yake miwili akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrudishe maiti katika sura yake ya kwanza. Faraja ila suratul ula, basi Mwenyezi Mungu anamkubalia mtume na maiti akarejea katika sura yake ya mbele. Wakamkosha maiti, wakamsalia na wakaanza kwenda kumzika. Walipoanza kwenda kumzika, mtume akamwona tena jamaa karudia katika sura ya nguruwe mweusi. Uislamu, hii ni jambo la hatari sana.
Wakaenda wakamzika, na walipomaliza kumzika Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama kijana na kumweleza kwamba ya shabu ma faalta abuka fi dunya, baba yako alikuwa anafanya nini pindi alipokuwa mzima katika dunia? Kijana akamwambia Mtume ya kwamba sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, abi kana tarku sala, baba yangu alikuwa ni tarku sala. Habari ya sala usimwambie, habari ya sala yeye kwake ukimwambie ni kama mtu na mkera. Mara moja Mtume akaelekea maswahaba kuambia kwamba mnaona mfano wa mtu ambaye anayepuzia sala, siku ya Kiyama atafufuka katika hali hii. Leo Waislamu Ijumaa tumejaa tele. Kuna Muislamu mwingine anakuambia si ni Muislamu wa Ramadhani, mpaka Ramadhani imekuja ndio anaonekana msikiti. Hivi hivi tunataka kusali Idi kubwa, Idi ya kuchinja, unamuona Muislamu anavaa kanzu yake anakuja anasali Idi. Unajiuliza, huyu ni Muislamu wala ana Muislamu? Lakini masala zote huwa anaikuzia katika shughuli zake. Sasa tuone habari Muazi, Mtume alimwambia kwamba katika umati wangu kundi ya pili watafufuka kabisa, masura zao ni za nguruwe. Na Mwenyezi Mungu atawaambia kwamba hao ambao wanafufuka katika masura za nguruwe walikuwa wanapuzia sala katika dunia. Hii ni kundi ya pili. Na kundi ya tatu akaendelea kumwambia Mtume ya kwamba yusharuna athalitha yusharuna min kuburihim wa butunihim mithlu aljibal, watafufuliwa watu wengine, watu watatu siku ya Kiyama, matumbo zao mfano wa milima. Muadhi akaona ajabu. Mtume akamwambia watu watafufuliwa siku ya Kiyama, matumbo zao mfano wa milima. Hawa ni watu watatu ambao watakayefufulia siku ya Kiyama. Fayunadi munadi min qibli rahman, na munadi tarajiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wanani ambao wanayekuwa wanashinda hata jinsi ya kutembea, matumbo yanakuwa kama milima, ni wanani ya Rabbal Alamin? Mwenyezi Mungu atawaambia kwamba haulai alladhina yamnauna zaka, hawa ambao unaona matumbo zao ni kama mfano wa milima ni wale ambao walikuwa wakiwaeleza habari za kutoa zaka wanakataa. Na Mwenyezi Mungu ametueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfikuna fi sabilillah fabashiruhum biadhabin alim, wale ambaye wana mali wanakataa kuitoa zaka, basi wabashirie watapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mtume anamwambia Muadhi ya kwamba hawa watu ambaye wanayokataa kutoa zaka watafufuliwa siku ya Kiyama, matumbo zao itakuwa mfano wa milima. Hapa tuna Waislamu ambayo wana mali, lakini habari za zaka hakuna ambaye anayependa kutoa zaka. Tunakaribia hapa zakatul mal, inabaki kama ni mwezi mmoja, kama ni mwezi miwili, tutawaona Waislamu wangapi walitoa zakatul mal na Waislamu wangapi walikataa kutoa zakatul mal. Waislamu wana pesa, lakini hapa imebaki masiku chache ili watu wafanye hija Maka. Maskini hapa kwetu Kolwezi, hata mtu mmoja kusimama katuambia kwamba muniombee dua ili niende nikahiji Maka. Na watu wana hela, wana pesa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi ametueleza kwamba almalu mali, mali ambayo nyinyi mnaivuna kama ni ya kwenu ni mali yangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waljannati jannati, na hii pepo ambayo paradisi ambayo mnaisikia ni pepo yangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishtaru aljannati bimali, na mununue pepo mimi yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali ambayo mimi nimlipa. Sikia Muislamu, mali ambayo wewe unasifika nayo, kila mtu anamjua fulani ana mali, sio mali ya kwako. Allah anasema ni mali yake, na tununue pepo ya Mungu kupitia mali ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kolwezi wallahi tunashinda hata haji hapa tunafuata ni jinsi wa imamu ametueleza kwamba Idi inaweza kuanguka wala siku tarehe 1 wala tarehe 2 wala tarehe 3.
Lakini kijiji chetu cha Kolwezi hapa kuna mtu ni haji, hakuna mtu ambaye alijitahidi. Waislamu mniombee dua ili niende nikaiji Maka. Na siku ya Kiyama, jinsi tunakataa kutoa mali zetu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitayarishe kwamba Mtume anasema watu watafufuka katika makaburi zao, matumbo zao mfano wa milima. Wallahi Waislamu tujitahidi sana, tufae juu chini, mali zetu ambayo tunao Mwenyezi Mungu katujalia, wallahi tuitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio pako naleta msikitini, ukienda hija unafanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi wewe kabisa Mwenyezi Mungu anakuhesabia unatoa mali yako katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamekueleza kwenda Maka kurudia, kama ni hela mwingi ni 4,000 ya dola hapa, mtu anaenda anarudia. Lakini kuna Waislamu wana mabilioni ya mali, lakini kwa kutoa zile 4,000 ya dola ende Maka aije arudie ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu wanaona shida. Tutapata je raha katika kijiji chetu cha Kolwezi? Tuna shida hata haji moja, na Waislamu wana mali ya kufanya hija na wanakataa kutoa mali yao kufanya hija. Waislamu tujitahidi sana, na kujitahidi ni kama tunasikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaifanyia kazi. Tulikuwa na imba habari ya msikiti, msikiti haipendezi, msikiti ni chafu. Hatuombe pesa ili twende tukatengeneze manyumba yetu. Tunaomba pesa, tunaomba rangi, tunaomba simenti ili kazi ya ili nyumba Mwenyezi Mungu ipendeze. Hizi zote ni amali itatufaa siku ya Kiyama. Lakini Waislamu tunabana mali zetu. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam Muadhi ya kwamba kundi ya tatu watu watafufuka siku ya Kiyama matumbo zao mfano wa milima, na wamalaika watamuuliza, ya Rabbi, ni wanani hawa? Mwenyezi Mungu atawaambia, haulai alladhina yamnauna zaka, hawa ni wale ambaye walikuwa wanakataa kutoa zaka, ni wale ambaye walikuwa wanakataa kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu watatu, ni kundi ya tatu ambayo watakayefufuka siku ya Kiyama. Na kundi ya nne, Waislamu, Mtume akamwambia ya Muadh, watu wanne watakayefufuka katika makaburi zao watafufuka katika mapua zao inatiririka na damu. Fa'udhu billahi min dhalik. Waislamu, kundi nafufuka, mnaona watu wanakuja mbele ya kiwanza cha hisabu na katika mapua zao damu zimetiririka. Itakuwa ni ajabu, itakuwa ni balaa, mtu kafufuka na damu inatiririka ndani ya mapua. Wamalaika watachoka, wataendelea kumuuliza ya Rabbi, hawa ni wanani ambao mapua zao imetiririka na damu? Wanafufuliwa, wanakuwa katika kiwanza cha hisabu na mapua zao inatiririka na damu. Mwenyezi Mungu utuambie ni wanani hawa? Mwenyezi Mungu atawaambia malaika ya kwamba hawa ni wale ambaye walikuwa wanafanya biashara, wanazungumza ongo katika biashara vyao, fi bai'i wa sharai, katika kuuza kwao wanaongea ongo, katika kuuzisha kwao wanazungumza ongo. Muadh akamwambia Mtume, nifasirie vizuri ili nipate kuelewa. Mtume akamwambia, chukua mfano wa mtu ambaye anayefanya kazi ya kuuza dhahabu, anajua kwamba mizani yangu ambayo nanunua nayo dhahabu, kila mtu akileta dhahabu ya kwake, mina kilo mbili ambayo mtu ajue, mina gramu 2 ambayo mtu ajue. Maanake mtu anatumia kwanza uongo katika kuuza kwake, na wanapima kilo 20, anamwambia ndugu, hii unaona ni kilo 20, lakini yeye kishajua kama hii sio kilo 20, lakini ni 22, na ile mbili kesha ibia. Na watu ambao wanaifanya kazi hii wajue kwamba siku ya Kiyama watafufuliwa katika mapua zao natiririka na damu, kwa sababu katika kuuza na kuuzisha lazima tutumie uadilifu. Katika kununua lazima tutumie uadilifu.
Leo mpaka Waislamu, alhamdulillah, Waislamu wanasifika, wanajua ukienda ukipeleka vitu kwa Muislamu fulani, wao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake atakuuzia kwa bei nzuri na mizani yake nzuri. Lakini Waislamu wengine wanachukua tabia mbaya, anajua kwamba mizani yake ni mbaya na anaenda anadhulumia watu. Wallahi, hii itakuwa ni kundi ya aina ya watu ambayo watafufuka ndani ya makaburi zao, mapua inatiririka na damu. Basi Waislamu, tunaona muda naenda, akitujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakitupa nafasi insha Allah tutaendelea. Na kuna habari ambayo waliniambia kama tuongeze katika maudhui yetu. Kwa Imam Rajab aliniambia kama habari tunayoenda nayo imebaki masiku chache ili tufanye Idi al-Adha, Idi ya kuchinja. Na katika utaratibu wa Idi al-Adha sisi wote dunia mzima tunafuata ni Makkatul Mukarrama, maana yake kule Arabi Sauditi. Maana yake Waislamu watakuja nafata utaratibu polepole, na representa wetu atatuambia jinsi programu inaendelea kule, na tutapata kuwatangazia Waislamu. Na hapa Waislamu, hija inataka kuanza. Wallahi tujitahidi, kama tutawezesha mwaka huu, ni lazima katika kijiji chetu cha Kolwezi tupate hata haji moja. Tukunaishi Waislamu ni wengi, Waislamu ni wengi, lakini hija na kule inamalizika, hakuna hata hujaji moja wa Kolwezi. Wallahi sio vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Na hii hija ambayo tunasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza kwamba buni ya Islam ala khamsa, Uislamu umejenga kwa mambo matano, Uislamu umesimama katika nguzo tano. Mtume akatueleza kwamba awaluha shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza katika dini ni kukiri na Mola, kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wathani iqamati sala, na ya pili ni kusimamisha sala, ibada ambayo tunayofanya kila siku mara tano. Wathalitha itau zaka, na ya tatu ni kutoa zaka. Warabia asaumu Ramadhani, na ya nne ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walkhamisa hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, ni kuenda kufanya ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ule ambaye katiweza, kwa ule ambaye ana uwezo wa mali, asibali mali yake, ende akafanye hija katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni habari ambayo kila Muislamu ajitayarishe, hija inakuwa karibu, inakuwa karibu. Ule ambaye ana uwezo wake basi aje kwa mwalimu, mwalimu amfasirie habari zote za hija, enda kafanye hija tukufu, enda kafanye hija katika nyumba tukufu, kwa sababu sisi kama tunasimama mbele yenu na tunaleta tangazo ili tusipate lawama siku ya Kiyama. Uislamu usitulaumu siku ya Kiyama kama waimamu walikuja pale hata siku moja kuzungumzia habari za hija. Ambaye ana uwezo, ana mali yake, basi ajitahidi ende akahiji Maka, na akisimamisha nguzo hii atakuwa anasimamisha nguzo ya tano ya Uislamu. Na Muislamu, ilikuwa ni kwa mukhtasari, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie taufik ya kusikia maneno yake na kuifanyia kazi. Na tunatoa nanga na kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.